Mama kuwasaidia ili tuweze kuendelea. Pia nimeanza kutoa pia misaada kwa wajane. Kwa hiyo nimeanzia kata ya Visiga na itakuwa endelevu. Nimeweza kuwapa mifuko 5 ya sabuni ambazo ni pisi 180, wanaweza kuanzisha miradi yao midogo midogo, kwani wengi ni watu wazima pia. Kwa hiyo mradi huu utawafaa ili kujikwamua kiuchumi. Nimeweza kutoa kwa kuwapa 500,000 500, nimeweza kutoa milioni 7 ukijumlisha na vile vifaa nilivyotoa vya michezo na ziada za vitu vingine vinaweza kufika milioni 22 na 800,000. Kwa kweli wakina mama wameamka sana, na karibu kata zote 14 tulizotembea wengi wamekuwa kwenye mchakato wa kufungua akaunti, na kata 5 zimeweza kukamilisha na hela yao imeshaingia ikiongozwa na kata ya Tangini. Kwa hiyo wako vizuri, na nimewahimiza sana kutunza hiyo hela ya mtaji, kwani kuna watu ambao niliwapa 300,000 kwenye matawi. Jana tulivyokuwa pale maili moja, basi wao wameweza kuzalisha na kufikisha milioni 3. Kwa kweli nilifurahi sana.
Hilo kwa kweli tunalizungumza na imekuwa ni kawaida yake mke wa mheshimiwa mbunge kufanya hivyo, sio mara ya kwanza. Amewahi kutoa majora kwenye wilaya nzima, amewahi kutoa hela 300,000 kila tawi, na sisi tuna matawi mengi. Lakini pia hata kwenye ziara hii ameweza kutoa shilingi 500,000 kwa kila kata, na hiyo inatuonyesha ya kwamba mke wa mbunge yuko pamoja na sisi kuinua akina mama kiuchumi na kimaendeleo.
Tumeona kuna umuhimu mkubwa kupita kila kata, kwanza kuwapa kile kitu alichonacho mke wa mbunge wetu Sylvester Koka, Mama Selina Koka, amewezesha kata zote 14 kiasi cha shilingi 500,000. Zile 500,000 kila kata zitasaidia kina mama kuanza sasa kuwa na vitega uchumi katika zile kata zao, kuanza biashara mbalimbali, kujikwamua, kwa sababu sisi lengo letu kuondoa utegemezi. Tusitegemee kwamba tutasaidiwa na mtu mwingine. Sisi wenyewe wanawake tunaweza. Kwa hiyo kama wanawake tunaweza, basi tumeamua sasa kila kata kuwa na kitega uchumi. Kikiwepo kitega uchumi, basi sisi wanawake hatutakuwa tegemezi.
Kwa kweli mnyonge anyongwi na haki yake anapewa. Mwenye mbunge wa Kibaha mjini Sylvester Francis Koka kwa kweli anatosha. Taarifa yake tumeisikia na kweli ilani yake anaitekeleza. Mabadiliko tunayaona, yanapendeza, yanafurahisha. Mbunge ana mbambamba, yuko vizuri kwa wananchi. Anayesema mbunge hafanyi kazi ana lake jambo. Mbunge anafanya kazi na anatisha kona zote, pembe zote, yuko vizuri.